Sababu zilapo kembe.
Ha?
Ah.
Poa, vipi mjomba?
Safi.
Poa. Naona umelala hapa nje.
Ah, bwana wewe. Eh, bwana. Ah. Ah. Mwanangu. Jana. Nilichowafanyia mbu hawatokaa wanisahau mpaka kufa kwao. Maana hii pigo la mauaji. Tulipoachana pale jana, nikaingia humu ndani. Nilipoingia nikawachora, nikawasha pale TV pale. Umeona? Nikawasha TV pale, nikatulia zangu kuangalia kwenye sofa pale, nikatulia zangu pale, nashangaa. Mbu naona wanasumbua sumbua mbu.
Ndio.
Nasema simtanie. Nikafungua mlango. Nikafungua dirisha. Nikaacha yote wazi. Ingia wakaingia na waangalia hapo. Wanaingia na angalia. Kwa mimi kumbe niko naangalia tamthilia na wenyewe wanakaa wanaangalia tamthilia. Kwa hiyo kila mwendelezo wanaujua. Sasa usinitanie hapo. Hey. Bwana hii tukifanya pale nikashuka shuka langu ndio hili hapa, nikatoka nje nikaja kulala hapa nje.
Eh.
Nikawacha wenyewe ndani wanaangalia tamthilia hapo, sasa sijajua amekula nini. Usiku mzima nimelala nje. Nilikuwa tunakomeshana sasa hapo. Sasa sijajua wenyewe wana hali gani humo ndani. Kisha ingia humo ndani naangalia angalia nikafagia najua tumeshakufa wote humo ndani. Hapa sasa mwendo wa kumuana tu sasa hivi.
Ila yani ujue mwanzo mimi nilikwambia kwamba kitu cha Arusha baba sio kitu kizuri.
Ah.
Tuachie sisi makontawa.
Kwa Arusha unamaanisha kwamba hiyo bangi zako hizo ndo za zimeshangaya mimi?
Baba, yani hiyo ndo mara ya kwanza tu hivyo unavuta hivyo unalala nje.
Ah, sio kweli bwana. Mbona unavuta kawaida tu hivyo mbona?
Baba.
Ya Arusha? Ah, mbona ya kawaida tu hivyo.
Yani umenichekesha unajua kusema kwamba eti sijui mbu wafungia si unawakomoa.
Ah. Ndio umenifundisha, kwa hiyo nadhani tuendelee tu hivyo. Unajua wana unajua hata mashaka mengi.
Sema hamna noma, kichwa kitakuja kukomaa.
Kweli eh?
Hata mimi mwanzo nilikuwa hivyo lakini sasa hivi mibangi navuta mishisha mingi, si unajua.
Kwa maana yote na yote ni cha Arusha.
Mm.
Ah.